Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Okay, mtazamaji wa Kismatytv Online, game imeweza kumalizika ya fainali ambapo ilikuwa kukutanisha timu mbili toka taifa la Uganda kwenye michuano hii ya FEASA kwa mwaka 2019. Na mara baada ya mchezo kumalizika, basi kwa timu ambayo imeweza kushika nafasi ya pili, namaanisha Budo Secondary School, nipo na coach hapa ataweza kuzungumzia game hii ya leo. Coach, what's your name?
I'm called Mukira Simon Peter.
How do you see this game today?
Yeah, we are unlucky. We conceded a goal in the first half, but we dominated the proceedings up to the end. So they took the trophy because they scored the goal. We regroup for next time. Yeah.
So this FEASA tournament are going to finish today. Do you have anything to tell people about all challenges who are facing you?
Yeah, the transportation to the pitches was very hard. We are staying very far, but we managed to reach the final. We are just unlucky.
How do you see this FEASA tournament to this year, 2019?
They need a sponsor. The bad thing, the sponsor wasn't there. So they need to get a sponsor.
Okay.
Yeah.
And why your team today they not win?
Yeah, we dominated the proceeding. They got one chance and they scored a goal. Yeah, it was their day.
Okay. Thank you. Lakini tutaenda pia kuzungumza kwa upande wa timu ambayo imeweza kuchukua ubingwa kwa siku hii ya leo. Hii ni Kismatytv Online. Okay, basi mara baada ya kuzungumza na kocha wa Budo Secondary School, hapa nipo na captain ambapo timu hii ya leo imeweza kushinda. Nitazungumza na captain. Captain, what's your name?
By name is of Kanda Abdul Aziz.
And your school name?
St. Mary's Kitende.
Okay. How do you see this game today?
The game was so hard, but we managed to win it. We managed to win the game, but the game was so hard.
A lot of people say that FEASA 2019 is for Uganda. Is that true?
Yeah, it's ours.
No.
Yeah, we are defending. We are champions.
Okay.
Yeah.
What the secret behind of the your school to win this FEASA tournament in football?
Firstly, to respect our coaches. Secondly, to play every time to God, to asking for blessings, and the teamwork.
Okay.
Yeah.
And in this FEASA tournament in 2019, they have any different in football like other year?
Yeah.
Like?
This tournament was so hard. Was so hard, but we managed to win the trophy.
Okay.
Yeah.
Thank you very much.
You are welcome.
Huyu ni captain wa timu hii ambayo imeweza kuchukua ubingwa kwa siku hii ya leo. Basi ni kutoka kwenye uwanja Sheikh Amri Abeid Kaluta Stadium, ambapo kumbuka mkoa wa Arusha ndo wenyeji walikuwa wenyeji wa michuano hii ya FEASA, ambapo leo hii Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2019 yanamalizika rasmi. Endelea kusubscribe channel yetu ya Kismatytv Online kwa taarifa mbalimbali ambazo tunazidi kukusogezea. Behind the camera, Haji the President.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.